Umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie. Bwana, Bwana, pokea sifa zetu, Rabi Jabali, mkombozi wetu. Wengine wetu waliaga hawakufikisha umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie. Yapo mengi nataka niyafanye katika ibada yako, ila nguvu yangu hafifu Bwana, ni mdhaifu. Yanipayo majira ya kuifanya kazi yako, e Bwana, kwamba hubadiliki ahadi zako watimiza, kwamba hubadiliki ahadi zako watimiza. E Bwana, e Bwana, pokea sifa zetu, Rabi Jabali, mkombozi wetu. Wengine wetu waliaga hawakufikisha umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie. E Bwana, e Bwana, pokea sifa zetu, Rabi Jabali, mkombozi wetu. Wengine wetu waliaga hawakufikisha umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie. E Bwana, e Bwana, pokea sifa zetu, Rabi Jabali, mkombozi wetu. Wengine wetu waliaga hawakufikisha umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie. E Bwana, e Bwana, pokea sifa zetu, Rabi Jabali, mkombozi wetu. Wengine wetu waliaga hawakufikisha umri wetu, ila ni kwa neema yako Mwokozi, acha nikuimbie.
Tuna wasalimu tena watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Biblia Husema ambacho kinawajia kila siku ama kila wiki ya siku kama ya leo ya Sabato, ya kwamba tuweze kuendelea. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho haya, hasa tulikuwa tunataka kutatua shida ambayo imetusumbua sana ya Utatu Mtakatifu. Tumeangalia tukapata ya kwamba Utatu Mtakatifu sasa si tatizo tena, maana Biblia imeweka wazi. Wiki iliyopita tukaangalia jinsi Yesu alivyokuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu wa Yesu uliweza kufanya anyenyekee mpaka afe pale msalabani. Kwa hivyo wengine wakafikiri ya kwamba ni mwanadamu, lakini yeye alivaa utu wakati ambapo Mungu alihitaji ukombozi wa mwanadamu, ikabidi achukue mwili wa mwanadamu na anyenyekee mpaka mauti ya msalaba. Hiyo tuliona wiki iliyopita, na haya yote tuliyapata katika maandiko. Leo tunajibu maswali. Tuna swali nyeti sana ambalo tumeulizwa na wenzetu wa prison, hatukuwa tumejibu vyema. Na kabla tuanze, niko na mwenzangu.
Asante sana mwelekezi wetu Mwalimu Mdeheri. Nami pia ningependa kuwasalimu hamjambo, nikiwakaribisha katika mafunzo yetu ya kila Sabato. Hebu tuweze kuwa pamoja, na kabla tuanze, wacha na tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakurudishia shukrani, umekuwa pamoja nasi juma nzima, hata imekupendeza nafasi ya leo umeweza kutukirimia tuweze kuwa hapa kwa ajili ya mafunzo ya Biblia. Bwana, tunataka tujikabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee, hata na wenzetu watazamaji ambao tutakuwa pamoja nao, hebu nao pia tunawaweka mkononi mwako, Uwape usikivu mwema kwa yale yote tutakayoweza kujifunza kwalo. Baba, la msingi, hebu haya mafunzo yaweze kuwa kwa baraka kwetu sisi sote, na zaidi yaweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako unaotuandalia. Nimeomba haya machache yaweze kufika mahali ulipo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen. Hili swali ambalo lilikuwa limeulizwa na wenzetu kutoka katika prison ya Kitale hatukuwa tumelijibu vyema. Sasa leo wacha tulijaribu kulijibu. Swali ilikuwa, tunaomba ufafanuzi wa mafungu haya. Ufunuo 13 mstari wa 14 hadi 15. Tunaomba isomwe wakati wa mafundisho siku ya Sabato. Wacha tusome. Mwalimu, nafikiri unaweza kusoma pale.
Asante sana, kwa sababu ni swali, ni jambo ambalo limekuwa likitatiza watu wengi, sio hao ndugu zetu wa prison, lakini ni karibu kila mtu akijaribu kusoma kitabu cha Ufunuo sio rahisi kukielewa, lakini wacha kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu wa Mungu taweza kulijibu. Fungu hili ambalo ndugu zetu waliomba tuweze kulisoma katika mafunzo ya leo ni kitabu cha Ufunuo 13. Taanza kusoma aya 13 hadi 15, ambayo inasema hivi: naye afanya ishara kubwa hata hapana, kuanzia 14, samahani, anasema hivi: naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika sanamu ya mnyama inene. Nimekosea kidogo. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Nafikiria nimelisoma kama vile ilivyoandikwa katika Biblia.
Sasa anahitaji ufafanuzi. Nasema ya kwamba hiyo 14 naye 15, 14 na 15. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Labda tungeanza na kusema ya kwamba naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi. Ni nani huyu ambaye anawakosesha watu wanaokaa juu ya nchi? Ukianzia pale juu, acha tuanze pale juu alafu tuendelee. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Yaani mnyama alionekana katika nchi. Ukisikia nchi, mtazamaji wetu, katika Biblia nchi ni mahali ambapo duniani, mahali pakavu ambapo watu wanaishi. Yaani mahali watu wanaishi. Na mnyama huyu alionekana akipanda kutoka katika nchi. Aliamka tu na akaja kukaa katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Unajua mwana kondoo ana maneno mengi, hata unaweza pitana naye, si kama ng'ombe na mbuzi. Sasa Yohana anaona mfano wa haya maono wanyama, anatoka katika nchi anakuja naye anatembea polepole kama mwana kondoo anayekuja. Yaani akaonyesha, oh, kumbe mwana kondoo ni mpole, hana vita. Lakini kunena kwake akanena kama joka. Mwana kondoo tunasema Ukisoma katika historia utapata anayetoka katika nchi ni taifa la Amerikani ambalo watu wa Mungu walikimbilia huko wakati wa zama za giza miaka ya 538 katika mauaji makuu ambayo yaliweza kufanywa na Rumi ya kishenzi ambao walikuwa hawataki ibada ya kweli ya Mungu ya Sabato iendelee. Kwa hivyo waliuawa wengi na wengi wakakimbilia kule katika nchi ya Amerika. Sasa walipofika kule wakasema hatutaki tena dini na serikali ziungane. Tunataka dini kuwe peke yake na serikali kuwe peke yake. Ndio mfano wa hizo pembe mbili, na mwenyewe ni kama mwana kondoo.
Mbili.
Lakini alipokuwa anaangalia akaona ananena kama joka. Sasa huyo ndiye mnyama ambaye anazungumziwa hapa.
Asante sana kwa maelezo mapana. Pengine unaposikia neno mnyama anayetajwa katika Biblia, mnyama ni nani ama mnyama ni nini?
Mnyama ni nini sasa?
Tukiangalia katika kitabu cha Danieli 7:17 inasema hivi. Danieli 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo huyu mnyama anayezungumziwa katika Ufunuo 13 tunaambiwa ni ufalme ambao ulitokezea katika dunia, ulishika utawala kuanzia kipindi fulani hadi kipindi fulani. Na pia kuna mambo ambayo yametajwa katika hayo mafungu ambayo ningependa niweze kuelezea pengine mawili hivi. Kuna pembe mbili. Huyu mnyama ana pembe mbili. Pembe mbili inamaanisha ni muungano ya watu wawili, na hao watu wawili ni serikali na dini. Yaani ni dini ndio imejificha ndani ya serikali ama serikali imejificha ndani ya dini?
Sasa serikali imejificha ndani ya dini, ama zote zinafanya kazi kwa sababu zimeonekana.
Kwa hiyo
Ingekuwa haijaonekana moja, sasa tungejua moja imejificha ndani ya nyingine, lakini zote zimeonekana juu. Kwa hivyo ni serikali na dini ambazo zinaendea pamoja.
Kwa hivyo asante sana. Kwa hivyo hizi pembe mbili vile tumepata ya kwamba ni serikali na dini zinafanya kazi pamoja, zinaungana katika makubaliano yao, katika mkataba ambao wanapitisha wanaungana. Alafu tunaambiwa aliyejifanya kama mwana kondoo. Ukiangalia tabia za mwana kondoo ni mpole, mnyenyekevu. Sasa kwa nini anajifanya kama mwana kondoo? Yaani yale mambo ambao wamepitisha, ingawa yatakuwa machungu ndio, lakini kwa anajifanya kuwa mwana kondoo ili asionekane kwamba ni mambo ambao atakuwa yeye mwenyewe ndiye ametilia mkazo. Sasa anajifanya kuwa mpole asionekane kwamba anayatoa kwa ukali.
Ndio nitaka tusome mstari wa 12. Anasema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Asante. Kwa tunapozidi kuendelea kuchambua ama kufafanua hilo fungu, tunapata jambo jingine, sanamu. Sanamu pia linajitokeza pale. Neno sanamu limeandikwa katika mstari wa ngapi? Anasema akapewa kutiwa pumzi 15.
Katika mstari wa 15, 14.
14 anasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Awakosesha kina nani? Wanadamu wale ambao wanakaa juu ya nchi. Kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Nataka tuangalie neno sanamu. Sanamu hasa huwa ni nini? Ukitengeneza kitu mfano wa kitu kingine, hiyo itakuwa ni sanamu.
Yaani mfano wa kitu halisi. Mfano wa kitu halisi. Kwa hivyo hapa tunaona huyo sanamu, huyo mnyama akapewa kutiwa pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Unaona hapa sasa tunaambiwa kwamba wale ambao hawakupata kuisujudu ile sanamu, wale ambao wakao juu ya nchi, wote waliuawa. Sasa nataka nieleze kwamba katika kipindi fulani, niseme mwaka wa 538 AD hadi 1798 AD, ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha mateso. Huu tawala uliweza kuwatesa sana wale ambao walikuwa wakizingatia mafundisho ya Biblia. Sasa ndio tunapata ya kwamba wale ambao hawakuweza kuzingatia hayo mafundisho waliweza kuuawa. Na huyu mfalme ambaye aliupata hicho kipindi cha kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798, kuna kiongozi wa dini ambaye aliweza kushikwa na jemedari wa Kifaransa ambaye alimshika huyo kiongozi wa dini na akaweza kumtia gerezani. Aliweza kumtia gerezani kwa kipindi cha miaka 5 hivi, na huyo hakuweza kutoka hapo. Tunapata ya kwamba aliweza akafa. Sasa baada ya yeye kufa akiwa pale gerezani, tunapata tena kuna mwingine ambaye aliweza kuchaguliwa. Huyo aliyechaguliwa ndio sasa pale tunaambiwa ya kwamba ukisoma katika hiyo hiyo aya 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Yaani baada ya yule aliyewekwa gerezani kuaga, kuna mwingine aliyechaguliwa na kaanza kufufua yale ambayo yalikuwa yameanza kufifia. Alianza kufufua yale ambayo yalikuwa yameanza kufifia na ikapata tena kuwa na nguvu. Yaani ile ibada ya Kirumi ya pagani ilianza kuwa tena na nguvu. Pengine mwalimu mwenzangu unaweza kuongezea kutiwa pumzi.
Asante. Mimi labda ningesema tu ya kwamba unaona mnyama anafanya kazi na serikali. Yaani serikali inafanya, yani mnyama ni serikali ama ufalme. Ufalme huu unafanya kazi mbaya sana ambayo tunaipata katika Danieli 7, kama unaweza fungua pale. Danieli 7 mstari wake wa 25. Ina
Danieli 7:25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
25. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ufalme huu wa nne, ukisoma katika Danieli, ni ufalme wa nne ulikuja na tabia nyingine ambayo ilikuwa na makusudi ya kubadilisha sheria za Mungu na kubadilisha majira na kubadilisha mipango yote ya Mungu. Sasa anasema zitakuweko kwa nyakati mbili na wakati moja na nusu wakati. Yaani mambo haya yangefanyika kwa muda mrefu, karibu miaka 1260 ama miezi 42. Anasema watakatifu wa Mungu ambao walikuwa wanamheshimu na kushika amri zake wangeuawa, waliwekwa mikononi, na kweli waliuawa karibu milioni 50. Maana huu mpango wake wa serikali hii ya Kirumi, tumekuambia mnyama ni serikali, na ni serikali ya Kirumi iliyoweza kutawala ile Rumi ya kipagani.
Nasema ilitawala baada ya serikali ya Kirumi kuanguka. Mussolini akaona apeane kwa kanisa, na kanisa wakasema hatuwezi kuongoza bila kiongozi. Ndio wakachagua kiongozi mmoja ambaye walimpa jina Papa, aliyekuweko miaka hiyo ya nyuma kabisa, na akaongoza. Lakini wakaamrisha ya kwamba basi Jumapili iweze kuwa siku ya ibada. Mkutano wao ulikaa mwaka wa 320. Kufikia 538 ikawa ni lazima, watu karibu milioni 50 waliweza kuuawa. Na ndipo tunaona ya kwamba mateso haya yalipoendelea yalifika mahali yakakoma, na watu wakakimbia kutoka bara la Ulaya wakakimbilia nchi ya Amerika. Ndio unaona anaonekana sasa mnyama mwenye pembe mbili. Walipofika huko wakasema, sisi hatutaki dini na serikali ziungane, tunataka dini peke yake, serikali peke yake. Ndio Yohana sasa anaonyeshwa mnyama mwenye pembe ngapi? Mbili, kama mwana kondoo. Yaani anakuja kama mwana kondoo mpole vile mwalimu amesema, lakini ananena kama joka. Yaani anapongeza mpango wa taifa wa serikali ya Kirumi iliyoanguka kwamba lazima sheria za Mungu zibadilishwe. Na sheria zikabadilishwa. Jumapili ikawekwa na ikakuwa ni lazima. Kwa hiyo ikapata nguvu wakati ambapo Wakristo wengi waliuawa, wengine wakakimbilia Amerika. Jumapili ikapata nguvu. Najua watu wengi wanauliza sasa Jumapili ilikujaje? Hivyo ndivyo ilivyokuja, ikaingia badala ya Sabato, kwa sababu wa Sabato waliuawa wakaisha, wengine wakakimbilia Amerika. Ndio wakasema sasa tunataka uhuru wa kuabudu. Ndio naona Amerika hata wanaabudu shetani mchana, hawaulizwi na mtu. Kule una uhuru wa kuabudu, hata kama utaabudu vinyago, utaabudu nini, hiyo ni juu yako. Hata uabudu shetani, hiyo ni juu yako. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mpango huu Mungu alikubali ili Mungu ajidhihirishe na watu wake. Hata alikubali wauawe. Tunasoma hiyo katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 4. Sijui kama tunaweza soma pale.
Kabla tufike hapo, pengine ningesema moja ama mawili hivi. Ili ndugu zetu watazamaji tuweze kuelewa hasa haya mafungu yanazungumzia nini. Yanazungumzia utawala na watu kutawaliwa na yale yaliyoweza kutokea na yale yatakayotokea. Na ili tuweze kuelewa kwa undani zaidi, ni vizuri tulipoanza tulianzia 11 ili tuweze kupata kiini hasa mstari wa sura ya 13 aya 11, ndiposa tukaweza kupata.
Mstari wa 10 sura ya 10,
Na pia ningependa tuweze tusongee katika mstari wa 16 katika hicho hicho kitabu cha Ufunuo 13, ambayo inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
kitabu cha 13 10
Naona huyo mnyama
ama
ama serikali inawafanya wote wanaokaa juu ya nchi, haijalishi wewe ni wa umri gani, haijalishi wewe ni wa tabaka gani, anasema ya kwamba waweze kutiwa chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao, vipaji vya nyuso zao. Sasa maana ya kutiwa chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao ni nini? Hii inamaanisha kwamba unapotiwa chapa katika mkono wako wa kuume, inamaanisha unakubali, unaipokea kwa mkono wa kuume, alafu unaanza kutii yale masharti, yale maagizo, yale ambao makubaliano ambayo yametolewa na zile pembe mbili, yani serikali na dini. Na katika kipaji cha vipaji vya nyuso inamaanisha katika mawazo yako Utakuwa umekubali, utakuwa umepokea hayo mafunzo. Kwa hivyo unatii, na hiyo inakuja hivi karibuni. Hivi sasa kuna kikao ambacho kinaendelea duniani, nacho kinaitwa New World Order, na hatujui ni yapi atakayotokea, lakini tunakisia kwamba hii kutiwa chapa ama kupokea chapa katika mkono wetu wa kuume itakuwa mmojawapo ya hizo orders ambazo zitatokea. Kumbuka tunazungumzia juu ya sanamu ya mnyama. Endelea mwenzangu.
Asante. Habari njema ni kwamba mnyama na sanamu zake hazitushtui, hata kuuawa hatushtuliwi, kwa sababu amesema hawa watamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anamuonyesha Yohana mfano wa mambo yaliyoko. Haya mambo ambayo umeona hapa, mtazamaji wetu ambaye uko pale prison na umeuliza tufafanue, unaweza kugoogle ama mnaweza kupata kitabu kinaitwa Ufunuo wa Mambo Yajayo, ambayo inaweza kukusaidia zaidi, ama wale ambao wanaweza kugoogle kwa simu zao wanaweza kugoogle haya mambo ya ufalme wa Danieli, mnyama na nini, iko katika simu zetu. Ni kumaanisha ya kwamba historia huwa inajirudia. Biblia na historia ni moja. Tunaona Danieli alionyeshwa miaka mingi kabla ya mateso kuja na yakatokea. Aya, wa Ufunuo tena anaonyeshwa ya kwamba mambo yale yaliyokuweko yatarudi tena. Kwa hivyo yatachukua muda ule ule wa miezi 42 ama miaka 1260 ambayo watu wengi watakubali kupokea amri ya serikali. Na hii itakuwa sasa ni dunia nzima, kwa sababu anasema watu wote wakaao juu ya nchi. Kwa hivyo dunia nzima ama watu wote wanaoishi katika dunia, katika uso wa hii dunia, watalazimishwa kuikubali sanamu ya mnyama, kwa sababu anasema sanamu ni mfano wa kitu, si kitu halisi. Sasa mambo yanayozungumziwa hapa, mtazamaji wetu, ni ibada, juu ya ibada ya Mungu. Kwa hiyo kuna ibada ya Mungu na kuna ibada ya shetani ambayo ni ibada bandia. Ya Mungu inapatikana siku ya saba, ambayo Danieli anasema aliona ufalme huu ukibadilisha sheria za Mungu. Na tunaona ibada ya Mungu inapatikana katika hizo sheria za Mungu ambazo tulikuwa tumezifundisha huko nyuma, ambayo mojawapo ni Sabato. Na hii Sabato Mungu anasema tumche Mungu na kumtukuza watu wote wa dunia, sababu yeye ndiye muumbaji. Tuitunze hiyo Sabato na kuiangalia. Na yeye shetani akaleta ibada ya Jumapili kupitia katika serikali ya Kirumi, ambao sasa ilipoanguka, tumesema ilipoanguka ikapatia kanisa. Kanisa likawa na nguvu na mamlaka. Fuata tu historia utaona. Lenyewe ndio lilibadilisha hizo amri za Mungu, ikabadilisha majira, akasema siku inaanza saa 6 usiku, ili hali siku inaanza jioni, jua inapozama siku inaisha, unaanza nyingine mpaka mchana yote, mpaka jioni tena ni siku nyingine. Huo ni mpango wa Mungu, lakini hii inakuja kufanya vita na watakatifu wa Mungu, kumaanisha anafanya vita na Mungu. Kwa hivyo ile historia iliyokuweko nyakati zile itajirudia tena kwa watu watakao kuweko wakati huu Jumapili itakapopitishwa kama sheria ya kuabudu ibada ambayo tunasema ni sanamu. Itanena kwa sababu italazimishwa. Italazimishwa watu wote, hata ukwe wa Ijumaa, ukwe wa Jumamosi, ukwe hauendi pahali, uwe wa Jumatano, itabidi siku iwe moja. Huo ndio mpango wa New World Order. Mpango wa New World Order unakuja mmoja tu. Na hiyo, mtazamaji wetu, neno la Mungu limehakikishwa. Hakuna mahali kuna uongo. Hayo yote ni ukweli. Sasa mambo haya yatajirudia kwamba watu wote watalazimishwa. Hebu tu niulize swali mwalimu. Sasa ni ushauri gani ambao watu wa Mungu watiifu wanapewa kupitia maandiko. Sasa tunaona shida iko na inakuja.
Asante sana. Watazamaji wapendwa, hili ni jambo ambalo si rahisi, tusilichukulie rahisi, na ninawashukuru sana hao ndugu zetu wa Prison Kitale kuleta hili jambo ili tuweze kulifafanua katika meza hii ya mafundisho ya Biblia. Sasa ni ushauri upi unapewa wewe, ninapewa mimi kupitia maandiko? Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Ufunuo 14, tasoma 6 hadi 7, alafu niruke mstari wa 9. Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Yaani huyu malaika anatoa mahubiri kwa kila pembe ya nchi, hajasaza sehemu yoyote ya nchi. Na ujumbe wake ni nini? Anasema katika aya 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Unaona hapo sasa, ujumbe wa malaika watatu umetangazwa tayari. Tuweze kumtii, kumcha na kumsujudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Alafu adhabu ya wale ambao watakaoipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao na katika mkono wao wa kuume, nao pia wamewekewa adhabu yao ama hukumu yao, wamewekewa moto ambao itakayowaka milele mchana na usiku.
Mtazamaji wetu, labda unaweza sema hawa watu wanatutisha sana. Hatukutishi, hivyo ndivyo ilivyo. Angalia Ufunuo 14:12. Hapa tu ndio penye subira ya watakatifu. Acha tusome. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wanaopitia katika imani ya Yesu, wanaomwamini Yesu kikweli na wanaoshika amri za Mungu vile ziko, basi watamsubiri Yesu mpaka atakaporudi. Na umesikia malaika watatu anatoa ujumbe. Huyu ni mjumbe ambaye anazungumzia juu ya hatari inayoujia ulimwengu na kuonya dunia ya kwamba kila mtu atakaye msujudia mnyama, atakayefanya ibada katika serikali na kupokea mafundisho yake na kushika katika kipaji cha uso wake, yani katika mawazo yake, anasema huyo hatapona. Ghadhabu ya Mungu inakuja ambayo haitakuwa na huruma, ambayo itamwangamiza. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tusubiri, hata kama ni kuchinjwa, kuuawa, vile ambavyo tutaona katika Ufunuo 20 mstari wake wa 4. Wacha nisome pale. Anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Jambo langu lilikuwa pale juu ya kwamba kuna watu ambao waliuawa, ambao watauawa wakati wa zama za giza zinazokuja, ambazo watu wanaomcha Mungu na kushika amri zake na kuitunza ibada ya kweli ya siku ya Sabato, ambayo ni siku ya saba, watauawa. Hawatakubali kupokea mafundisho ya uongo, hawatakubali kuabudu mfano wa ibada ambayo imewekwa katika Jumapili, bali wataabudu katika Sabato hata watakapouawa. Na Yohana anasema aliwaona wakawa hai tena, wakakaa katika viti vya enzi, wakahukumu, kwa maana Yesu amewakomboa. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tunaomba uwe huru. Mbali na mstari wa 9 ambao unasema ya kuwa ghadhabu iko ambayo haitakuwa na huruma, yani itachanganywa na maji, haitakuwa na huruma.
Mwalimu Deheri, katika lile fungu la 12 sura ya 14 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Kumbuka amri za Mungu ziko 10, Sabato ikiwa ni mmoja ya hizo amri. Na kumbuka ya kwamba shetani amejaribu vile awezavyo katika amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo amefaulu, ameleta ibada ya sanamu. Sasa ile amri ambayo bado inamsumbua ni amri ya 4 ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato. Hapo ndio sasa itakuwa kilele cha vita vyake vikuu. Naam.
Asante. Ufunuo 3:20 inasema ni tusoma mpaka 22. Ufunuo 3 mstari wake wa 20 hata 22.
Ufunuo 3 20 anasema hivi: tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. 22. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Haya, tumeona ushauri wa pekee ambao umesemwa pale. Ni kweli Yesu anabisha mioyoni mwetu. Hebu tumfungulie, tusifunge milango ya mioyo yetu, tumfungulie ili aweze kukaa na sisi. Kula ni kushiriki neno hili pamoja na yeye, ni kushiriki neno hili pamoja na yeye, ni kujifunza pamoja na yeye. Anasema nini katika sura ya 2 ya kitabu hicho cha Ufunuo mstari wake wa 10? Angalie pale.
10 anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amina. Mtazamaji wetu, usiogope haya mambo, tuweze kuwa tu waaminifu. Sisi tufanye sehemu yetu na Yesu atatufanyia sehemu yetu. Kuna taji inatungojea ya uzima wa milele. Mimi ninataka sana hiyo taji. Na hapa katikati tusiogope, unajua itakuja, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna nini, yani hatujaenda huko yote. Itakuwa ni lazima tu utii mpango wa New World Order ambao inakuja dunia nzima, kwa wadogo, wakubwa, matajiri, maskini, hata kwa wale watumwa, watu wote wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Sasa uwe na subira katika kanisa la Mungu kwa kuzishika amri zake na kuwa na imani ya Yesu. Unapozishika amri za Mungu, unakuwa na imani katika Yesu. Usiwe na imani kwa mwingine mpendo, kwa maana wakati wetu umefika wa kupewa taji ya uzima.
Mwalimu, ninafurahi maandiko yanaposema kwamba Yesu amesimama mlangoni Anabisha. Yaani juzi tulijifunza unyenyekevu wa Yesu. Unaona bado ananyenyekea mpaka mlangoni, lakini upande ule mwingine shetani hana huo unyenyekevu, yeye habishi, yeye anabomoa na kuingia. Kwa hivyo tuweze kuzingatia haya ambayo tumeweza kujifunza leo na tuweze kuwa tayari kuyashuhudia.
Asante. Unyenyekevu wa Yesu unamfanya asimame mlangoni akibisha. Utafungua ama utakataa? Mimi nitafungua. Najua hata wewe utafungua. Basi ningependa tukamilishie pale majibu ya maswali yetu, maswali ya watu wa Mungu ambao wameweza kutuletea. Na kama bado hujaridhika, unaweza kutuma tena ujumbe kwa nambari ile ambayo iko juu ya runinga pale, ili tuweze kujadili zaidi. Ama kama utapata nafasi, unaweza karibia, tupigie simu kwa hiyo namba, tukutane ili tuweze kujifunza zaidi. Tuombe. Nakushukuru Baba wetu kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu na katika vizazi vyote, na hata umetufunulia mafumbo yaliyojificha tuweze kuyaelewa, kwa maana unatupenda. Asante kwamba umetufundisha tuweze kuwa waaminifu, hata kama ni kifo kinapokuja tufe tukiwa katika wewe, kwa maana umeahidi kutupea taji ya uzima. Tusaidie tufungue mioyo yetu unapobisha, ili ukae pamoja nasi, ule pamoja nasi na utushindie katika majaribu makuu yanayokuja mbele yetu. Asante kwa kuwa utambariki pia mtazamaji wetu mahali alipo anapofanya uamuzi wake wa kukufungulia mlango ili ukae naye, aweze kuwa na subira hapo mahali ambapo umekusudia. Jina lako libarikiwe. Mpiga picha wetu pia usimsahau. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa umeenda pamoja nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Ukiwa na jambo utauliza tu kwa hiyo namba ambayo iko pale juu kwa runinga, na pia tunaomba usubscribe katika simu yako. Ngoma nini inaitwa Biblia Husema SDA Bungoma. Ukifungua pale utapata mafundisho mengi mengi na utaweza kujifunza zaidi. Asante.
Umechokaje, umesumbuka, mzigo wa dhambi walemea, huwezi kuendelea tena, safari ni ngumu. Ukumbukapo maovu yako, hutamani tena kusimama, kuna rafiki pembeni yako anakutafuta. Umechokaje, umesumbuka, mzigo wa dhambi walemea, huwezi kuendelea tena, safari ni ngumu. Ukumbukapo maovu yako, hutamani tena kusimama, kuna rafiki pembeni yako anakutafuta.
Simama, simama,
Simama, simama leo, Yesu anaita. Hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli. Mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe, uwe huru.
simama, simama.
Simama, simama leo, Yesu anaita. Hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli. Mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe, uwe huru. Mafarisayo wakauliza, yawezekanaje huyu Kawaambia, nilikuja kwa ajili yao. Mafarisayo wakauliza, yawezekanaje huyu Yesu anakula pamoja na hao watoza ushuru? Makahaba wamsogelea, walevi na hao majambazi. Yesu kawaambia, nilikuja kwa ajili yao.
Simama,
Simama, simama leo, Yesu anaita. Hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli. Mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe, uwe huru.
Simama,
Simama, simama leo, Yesu anaita. Hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli. Mizigo yote Yesu anaiomba, yeye abebe, uwe huru.
Simama,
Simama, simama leo, Yesu anaita. Hebu fanya toba, toba, toba ya ukweli. Mizigo yote